Yes, tuko na mfundi Majumba. Huyu ni B Level Bar. Baba, kwanza vipi? Pole na safari.
Kwanza All in all, hamna cha kwa pole na safari. Hii ni ndege. Unapata pole gani? Unachoka nini kwenye mwewe? Baba, tuko vizuri, tumeshafika na lengo ni moja, kuhakikisha watu wanapata burudani baada ya kununua nguo ambazo ziko kwa bei ya kitonga. That enough, yes.
Sawa, mara ya mwisho show yako Kigoma ilibuma, hii nyingine.
Mimi hiyo hainihusu. Haya ni maneno yako mwenyewe na uhanango wako. Mimi nakuja na vizagamua tu. Ndio kazi ilionileta hapa.
Sawa, unawaahidi nini wana Kigoma maana ni muda kidogo hujafanya show?
Mimi naamini kama tunakuja kufanya kazi nzuri na watu wataenjoy. That enough.
Sawa, neno moja kwa tukio la Fred Vunjabei, uzinduzi wa duka wana Kigoma.
Watu wanatakiwa kujua Vunja Bei ni mmoja kati ya watu ambao huwa anauza nguo kwa bei ya chini sana. Na wafanyabiashara wa Kigoma wasitengeneze chuki kwamba bwana, mtu amekuja sio anauza vitu bei chini na vitu kama hivyo. Wao wanatakiwa waichukulie kama changamoto na wao wakatafute namna bora ya kuweza kutangaza biashara zao. Biashara ni ushindani. Yes.
Itakuja kuongeza chochote lakini kwenye masuala ya biashara?
Yes, itaongeza sana kwa sababu watu wa Kigoma walikuwa wamezoea sana kutupiga. Sasa this time ukitupiga tunakimbilia kwa Vunja Bei ambako kuna kamserereko. That enough.
Sawa, tukutane kwenye gari tutazungumza baadaye.
Hamna shida, nashukuru.